Gwajima, Mwenyezi Mungu amuongoze. Kwa wale ambao wanaingia katika mitandao ya kijamii huwa wanamuona anatoa speech. Leo sijaingia kwenye mtandao, huenda hata leo amezungumza. Hivi kuna yote hata mmoja anayetambua anazungumza akiwa wapi? Kuna yote anayetambua kwamba Gwajima anapozungumza, anapotoa speech zake anazungumza akiwa wapi? Yupo anayejua? Anazungumza akiwa hayuko Tanzania, akiwa nje. Sasa leo kikinuka, wewe unakimbilia wapi? Mwenzako anayo pasipoti, alipoonyesha viashiria vya kuvunja amani usiku ule ule alipaa akaondoka. Sasa mimi na wewe tutafanya nini amani ikishavurugika? Haya, kuna bwana mmoja anaitwa Polepole, kila siku yani yeye anaweza akazungumza kama sio mara tatu mara nne kupitia mitandao ya kijamii, wakati mwingine anakuwa live. Hivi nyewe mnajua anazungumza akiwa wapi? Hayuko Tanzania, yuko nje. Sasa mimi na wewe hatuwezi kusafiri hata kwenda Uganda, hatuwezi hata kwa njia za panya kwenda Kenya, hatuwezi. Na huko ambako tunakimbilia pengine hakuna amani. Ndio maana Sheikh anasema hapa, lazima tuitunze amani ya nchi na tuwe na nidhamu na viongozi wetu. Hawa viongozi wa dini hawa ambao wanatamka maneno yanayoweza kuhatarisha amani katika nchi yetu wanatakiwa wapuuzwe. Wewe unafikiri amani ikivurugika hapa tutakaa tuitikie ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah irhamna ya Allah undhurna? Na atasema hivi. Nimewahi kuona klipu moja inapita pita katika mitandao ya kijamii, watu wengi wamejaa kama hivi wanasali wakiwa wamefunga swala hivi, imamu anasema Allahu Akbar, wanaenda rukuu, kikalia pale, mmoja akasimama hivi akwenda rukuu. Kilivyolia mara ya pili, nikamwona mmoja anachukua viatu anaondoka. Hata swala hazitoswaliwa amani ikishavurugika. Mimi huwa kuna kauli huwa naisema, watu huwa wananishangaa sana. Huwa wanasema kama ni CCM inatawala alafu na amani inapatikana, una uwezo wa wewe kutoka ukapata shilingi mbili tatu, amani ipo, ni bora tutawale maisha kuliko haya tunayoyaona kwenye nchi za wenzetu. Hivi ni mazuri haya yanayojiri katika nchi za wenzetu? Ni bora kwa sababu sisi tunachotaka ni amani, na sisi dini inatuamrisha hivi, mtawala ni jukumu lake kufanya uadilifu, mtawala ni jukumu lake kutenda haki, na sisi raia ni jukumu letu kuwasikiliza na kuwatii watawala. Kuna sahaba mmoja anaitwa Salama, aliwahi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, unaonaje ikiwa tutatawalishiwa viongozi yasaluna haqahum, wanatuomba haki zao tunawapa, wayamnauna haqana, lakini sisi tukiwaomba haki zetu wanatunyima. Unatuamrisha tufanye nini? Mtume akapuuza hili swali. Huyu sahaba akauliza mara ya pili, Mtume akapuuza. Alipouliza mara ya tatu, Mtume akamwambia, ni jukumu lako wewe, ni jukumu lenu nyinyi kuwasikiliza watawala hao. Alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, wao wana majukumu waliobebeshwa na Allah, na nyinyi raia mna majukumu yenu mliobebeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majukumu waliobebeshwa watawala ni yapi? Ni kutenda haki, ni kuwatawala kwa uadilifu raia wao. Wasipofanya hivyo wataulizwa na Mwenyezi Mungu, sio wewe. Wewe huna jukumu la kuwauliza hao na kuandamana na kuvunja amani. Na wewe una majukumu yako ya kumsikiliza kiongozi na kumtii. Hapa palikuwa pana hekima kubwa sana, kwa sababu wangeruhusiwa raia na wao kufanya jeuri, kungevunjika amani. Tunaona yaliyotokea Kenya. Amani ilipovunjika Kenya, watu walikuwa wanavamia katika masupermarket, wanachukua bidhaa.
Wanavamia katika maduka ya watu, wanaiba na wezi wanakera. Ikiwa tu mwizi anaingia ndani na kuibia television anakera, unakuja hapa shehe nisomea Al-Badri. Sasa ikiwa kaingia akahamisha duka zima, wewe unasemaje hapo? Kwa hiyo tusikilize nasaha alizozitoa Sheikh Shafi, tuiombee nchi yetu amani, tuombee uchaguzi, tupige kura kwa amani. Na ndio maana hii leo tunatangaza tarehe 12 mwezi wa 10, pamoja na kwamba tutafanya dua inayotuhusu sisi, lakini pia tutaiombea nchi yetu amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya yote, kwani yeye ni walio tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.